Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Mimi natumai mnaendelea vizuri popote pale mlipo. Kuna kitu alizungumza Rigathi Gachagua kama miezi 6 iliyopita na watu walimshambulia sana, though mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao nilimuelewa aliposema kwamba this time round wasipochunga hawa watu mwaka 2007 itabaki kuonekana kama sherehe ndogo tu, yani ya mwaka 2027 itakuwa kubwa zaidi. Yani alimaanisha kwamba ile vita ya mwaka 2007 haitakuwa kubwa. Unajua sasa hivi kwenye historia na namna kumbukumbu yetu ilivyo, vita ya mwaka 2007 ndio inakuwa kubwa, ya ndio inakuwa kubwa sana, si ndio? So Rigathi ikawa anasema mwaka 2027 inaweza ikawa kubwa zaidi kwa sababu ya namna vitu vilivyo, people are tired and wanataka kubadilisha, waweke mtu mwingine ambaye anaweza akafanya the right thing, but kwa namna inavyoonekana pia na Ruto kwa upande wake na timu yake na walivyojipanga, ni vigumu sana yeye kukubali matokeo ya uchaguzi kwamba jamani, mimi hapa nimezidiwa, natoka. Ni ngumu, na sio kitu ambacho mimi ndo nasema or inaonekana tu, wao wenyewe viongozi wa UDA wao wenyewe wamekuwa wakisema itafanyika vipi, yani wakiwa wapi swala la Ruto si kushindwa na nini, watajaza kama ikishindikana, watajaza wao wenyewe ndio ifike huko ambako wanataka. And akina Sudi, akina nani, hao wote washe kusema hivyo, na Ruto kadri siku pia zinavyozidi kuendelea, na yeye anajaribu kuambia kwamba hawa akina Sudi Rigathi, akina nani, hawa hawawezi kumzidi. Shida kubwa na watu ambao waga wanamuokoa William Samoei Ruto, sehemu pekee tu ambao wananchi nao wanauoga ni hapo kwa jeshi. Umenipata eh? Kuingililia na kuprotect serikali kupitia uongozi wa jeshi. Tumeona sio mara moja wakijitokeza na kusema kwamba hawawezi kubali vitu vingine vifanyike, na wako hapo kwa ajili ya kufanya nini? Kuhakikisha kwamba wanali protect taifa hili hapa. And of course tumekuwa tukiona wakiwa upande wa William Samoei Ruto na kuhakikisha kabisa Ruto naye uongozi wake hakuna mtu ambaye anainterfere nayo. Umenipata eh? So hapa kuna mbunge ambaye anazungumza kitu cha maana sana. Embakasi North Member of Parliament James Gakuya anasema Embakasi North Member of Parliament James Gakuya has strongly cautioned the government against deploying the military to manage civilian protests, terming such action illegal and dangerous. Speaking on Tuesday, Gakuya emphasized that the Kenya Defence Force (KDF) can only be called into action when the situation is extremely dire and beyond the control of regular police forces. Na mimi nataka niseme hivi kwa KDF ni ndugu zetu wale, si ndio? Wako pale kwa ajili ya kuprotect taifa kwa labda mashambulizi ambayo yanatoka nje. Kazi yao ni ngumu sana, we all understand that. Lakini sasa mimi natamani kuona wao wenyewe wanajua kutofautisha. Kama unajua kuna maandamano unaangaliaga hivi unasema ah, ni wachache hawa, ni wakutumwa, ni wakupangwa na unaona eh, na vitu kama hivyo. Sasa hapo ndo unaweza ukasema ah, hawa hatuwezi tukawaruhusu kwenda kufanya moja mbili tatu, as much as maandamano inaruhusiwa, ipo ni sheria inaturuhusu, si ndio? But inafikaga point unaona kabisa hapa hii sasa imezidi, hii ni ya wananchi, na hata ukiangalia vizuri sio mambo ya kupangwa, sio mambo ya sio kufanya nini, ni maandamano ambao wao wenyewe kama wananchi wamejitokeza and they are like hapana, enough is enough, na hii serikali inabidi tufanye nini? Inabidi tuwaonyeshe kwamba we are not happy, na inabidi iende kama ni kwenda tunazungumzia, umenipata? So swala la KDF kuletwa sio kufanya nini na nini, no, I don't think kama tunatakiwa kufika hapo. KDF wanatakiwa kujua, as much as pia mimi sitaki kuona nchi yangu inachomeka na vitu vinaharibika, kwa sababu kuna watu wanategemea hizi barabara kupata mapato ya kila siku. Kuna watu wanategemea hizi streets kuhakikisha kwamba wanapata kitu kwa kufanya kazi zao za kila siku. Umenipata? Kwa hiyo yani unapokuwa na mchafuko, watu wanapigana na mambo kama hayo, maisha yanakuwa magumu. Lakini tukubaliane kitu kimoja kwamba kama ukilemewa umelemewa. Swala la kutumia KDF si ifanye nini, Kwa sababu KDF tunajua kazi yao. Tunajua wanapokuja, unapowalazimisha kufa, kwa sababu ni watu ambao pia wanaweza wakalazimishwa, not that hawawezi kulazimishwa, wanaweza wakalazimishwa na wakubwa wao kwamba fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, na ndio kitu ambacho watu, kwa sababu tumejua tayari kuna mahusiano mazuri kati ya uongozi wa KDF au na jeshi letu, uongozi wa jeshi letu na serikali hii ambayo inaongozwa na William Samoei Ruto. Kwa hiyo wakiconnect, najua kitu ambacho wanaweza wakafanya kikiumana, lakini kuchukua uongozi cha lazima, tunaweza tukapoteza vitu vingi sana na sio vizuri. So Gakuya anasema the release of the military from the barracks for any action is illegal. The military should only be invoked when situations are critical, Gakuya said, warning that the use of overwhelming force against protesters will set a worrying precedent for the nation. He further criticized the move as an attempt to militarize civil affairs, noting that using jungle procedures to handle citizens exercising their constitutional rights will take the country down a dark path. His remarks come amid rising public concern about reports that the military was being mobilized to support the police in queuing ongoing demonstration. Gakuya urged authorities to respect democratic principles and allow peaceful protests, warning that intimidating citizens will or through military deployment could erode public trust and destabilize the nation's hard-earned democracy. Kitu ambacho kimefanyika Tanzania, kitu ambacho tunaona kinafanyika huko Uganda. Nadhani sisi tulishasongaga yani kwenye level nyingine. Yani the only problem ambao tuko nayo ni viongozi wetu kukataa kukubali. And by all means wao kwa upande wao wanaamini ni wao wanataka kukaa kwenye hizi nafasi. Yani ikishindikana inakuwa ndio hiyo vita. Watu wakijitokeza kujaribu si kulalamika, inakuwa ni jeshi linaletwa hapa kupambana na wananchi, na sio kitu kizuri. Kwa sababu ukiangalia hapa jeshi bwana, sidhani kama waga inaandaliwa kwa kushughulikia au kwa I mean, jeshi halijaandaliwa kwa kushughulikia na kushughulikia raia. Yaani eti ile directly unakuta sasa jeshi linakuja kuanza kupigana tena na raia. It makes sense. Yaani jeshi kupigana na raia it makes sense kabisa na haifai kwenda hivyo. Lakini kitu cha pili ambacho naweza nikasema pia ni tubaki pale pale, maandamano ni haki na ni haki ya kidemokrasia, sio haki tu za kutungwa, sio haki ambayo ipo na ni ya kidemokrasia. Kwa hiyo katiba inasema tunaruhusiwa kufanya maandamano, lakini kwa njia ambayo pia inatakikana, kwa sababu kuna vitu, kuna vipengele ambavyo lazima viwe vinafuatwa. Lakini hiyo pia inatakiwa kuwa kazi ya polisi. Lakini ikifika point ambapo hata nyewe wenyewe mnaona wananchi tayari wameshazidi maafisa wa polisi, ndio wanatakiwa kuingilia sasa kama jeshi, si tayari mnaona kabisa hawataki tena. You know, it's something ambayo inaonekana. So hata sometimes tunashangaa mbona hata jeshi linaletwa. Okay, jeshi kuletwa sio issue, lakini sasa inakuja kufanya nini? So kupambana na wananchi, that's a big no. Ni wao wenyewe wanatakiwa kuangalia kama hapa sasa imezidi, imezidi. Hapa imezidi, imezidi, imezidi. Inabidi sasa hawa watu bana watoke tu, wacha tuone ni kitu kipi tunaweza tukafanya. Lakini pia hiyo matumizi ya nguvu mnapoleta jeshi, shida kubwa waga ni kupoteza maisha. Na Ruto leo hii, Samia pale, marais ambao wenyewe mnaona hapa Afrika Mashariki wanabeba mizigo mizito sana ya watu kuuawa. And huaga hakuna kitu, you know, hakunaga comeback. Yani wewe ukishaua there is nothing, hata ukifanya nini kizuri hakuna kitu watu wataona waseme huyu sasa amebadilika. Umebadilika, lakini uliua watu. Uliua watu tu inatosha kukumaliza wewe. Alafu pia huaga inavunja hiyo imani ambayo ipo kati ya serikali na wananchi. Kwa sababu gani? Sasa unakuta mtu anaangalia anasema sasa hawa mbona tukikataa wanatuletea jeshi watupige? Sasa hawa tutawaamini vipi? Kwa sababu hapa kitu ambacho kinaonekana ni wao wanataka iende wanavyotaka wao. Sasa tutafanyaje hapo? Umenipata eh? Yeah, lakini pia jeshi linapaswa kulinda taifa, linda nchi, sio kuogofya. Yaani ile unakuta, unajua kazi ya jeshi ni kulinda mipaka, kupambana na magaidi na kulinda taifa dhidi ya maadui wa nje. So sasa ukiliweka mtaani kwa ajili ya maandamano unapotosha wajibu wake wa msingi. Yaani kuna kazi ambayo inataka kufanya, lakini sasa ukibadilisha kazi yake basi unakuwa mtu ambaye sasa haueleweki. But again inaongeza pia hasira na ghasia zaidi. The more mtu anakaa chini, mwananchi tu ambaye kwa namna moja au nyingine hakufurahia baadhi ya vitu ambavyo labda serikali au wale viongozi wanafanya, anaanza kuona wanaletewa hawa watu kuwapiga, inakuwa yani ni hasira. Wewe unaona kabisa unajisave, unajiokoa kama president au kama kiongozi, lakini kuna namna mtu anakuwa na hasira ya okay, sasa kwa sababu anaona siwezi nikampambana naye, ananiletea bunduki nipige, si ndio? Ananiletea jeshi linitandike mimi, tutakutana. So unakuta hasira inakuwa kubwa sana. But tulisema na tuwa tunaimba kila siku hapa, nchi inaweza ikawa na sifa nzuri sana, inaweza ikawa inafanya vizuri sana kibiashara, kinini, inafanya vizuri sana, Lakini inapojiingiza kwenye vitu kama hivi vya kulazimisha lazimisha, mtu nakuta hajachaguliwa, apendwi, watu hawamtaki, lakini analazimisha kwa kuleta jeshi na mambo kama hayo, unakutaga inaharibu hiyo sifa ya taifa. Kwa hiyo yani sifa ya taifa inaharibika, inakaa kitu ambacho tena sio taifa nzuri, sio sahi, I mean, sio taifa ambayo tunaweza tukasema watu wako wana uhuru, kuna demokrasia na nini na vitu kama hivyo. Lakini pia mwisho nikimalizia, unajua amani ya kudumu, kuna amani ya kudumu. Viongozi wengi hawataki amani ya muda mrefu, ni amani tu ya sasa hivi, kwamba tumeleta jeshi limewatoa pale street, unadhani umesolve? Haujasolve. Ni kitu ambacho tena kitaamka tu siku nyingine, unipata. So amani ya kudumu ni kupata viongozi ambao wanakubaliwa, wanaruhusiwa kufanya kazi na wananchi, inakuwa sawa. Lakini unapokuta mtu anakuja kuzima kelele ambao wananchi wanapiga kwa sababu labda hapendwi, unakuta ni amani ya muda fulani tu, lakini watu bado wataendelea na kutafuta channels zingine za kukushambulia na kama. So mimi kwa upande wangu nakubaliana na Gakuya, na maoni yako sio ni gani, uniachie hapo chini kwenye sehemu ya comments. Kwa wale wa kusubscribe, wale wa kulike the video, tafadhali fanyeni hivyo. Wale wa kushare pia nawaambia very big shout out popote pale mlipo, kwa sababu ni njia mojawapo ya kunisupport mimi. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.